Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba wito unazidi kutolewa kwa sekta za umma na kibinafsi nchini ili kuzingatia mifumo bora ya utawala kama njia ya kuhakikisha huduma za haki na zenye ubora kwa Wakenya kutoka matabaka yote. Wakizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa maafisa 50 na utawala waliopitia mafunzo chini ya mradi wa GEMIP, wadau walisema kuwa kuimarisha utawala bora ni moja ya njia za kuboresha utoaji huduma na kusaidia maendeleo endelevu nchini. Waliongezea kuwa maadili, uwazi na uwajibikaji vinapaswa kuwa msingi wa utendaji kazi katika taasisi za umma na kibinafsi.
These are the new governance professionals who are going to take us into the future. They have been undergoing mentorship for the last couple of months. One of the key things that we are looking to enhance is our mandate as articulated in Article 10, subsection 2C and D of the Constitution, which talks about the national values of Kenya and the good governance principles that we aim to practice in this country.
It's during this initiative that I was able to secure myself an opportunity in governance, and I'm thankful for the learnings that we have had during the program. And going into a governance assignment at the moment, I feel empowered. I feel that I have a community to come back to for career guidance and support.
And I believe it's not just the end of this, but for them, it's a beginning of a new journey. And I believe the learning they have done, the learning they have got, the practical experience they have gained will help them be better leaders in the society and to make a difference in every sector where they are.
Na tukifululiza hadi katika kaunti